Karibuni sana. Habari za usiku huu. Tumekusanyika hapa leo King D Village. Mimi ni balozi wa kwanza kabisa kutoka King D Village, lakini tukio leo tunaye balozi wetu, kiongozi atatuongoza hapa mkuu ambaye ni Baba Levo, lakini tuna mkurugenzi mwenye King D kutoka King D Village, lakini pia King D Auto Spare Park, lakini pia mwisho tunaye rafiki yetu, kaka yetu, mwanafamilia Chege. Lakini mambo mengi nadhani Baba Levo atazungumza kwa niaba ya familia na timu, lakini mkurugenzi pia naye mwenyewe atazungumza kwa niaba ya timu. Sasa nimkaribishe Baba Levo atupe flow na nini kinaendelea, kwa nini tumekusanyika hapa.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyozungumza ndugu yangu Barnaba, tuko hapa kwa ajili moja tu. Kwanza kuja kumpongeza na kusherekea kwa pamoja kwa ndugu yetu kijana mwenzetu mwekezaji King D. Watu wanamjua kama King D kwa sababu ya bidhaa zake ambazo anazisambaza za pikipiki. Sasa hivi asambazi Tanzania tu peke yake, anasambaza East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo kote. Wakitaka kifaa original, wakitaka kifaa kigumu cha pikipiki, wanatafuta bidhaa iliyoandikwa yenye logo ya King D. So kwa pamoja anipigia simu jamaa yangu akaniambia, Baba Levo, sasa ni muda muafaka wa wewe kuivaa bidhaa yangu ya King D. Baadaye nitamuuliza hapa ni nini alichokiona kwangu, ni kwa sababu gani amenichagua mimi, na tuko wengi, wasanii ni wengi sana. Baadaye atatuambia, lakini alivyonipigia simu kutaka mimi niwe balozi wa bidhaa zake za King D, cha kwanza nilirudi kwa bodaboda, maana unanijua mimi jinsi nilivyo, siwezi kuvaa jambo ambalo sina uhakika nalo. Mimi napenda sifa. Sasa unasemea kitu ambacho baadaye kinaonekana kinavunjika kirahisi, kinaharibika kirahisi, so kwa namna moja au nyingine utaonekana unasema vitu vya uongo. Nikabidi nirudi kwa bodaboda wenyewe, wakaniambia Baba Levo, huyo mtu vitu anavyoleta ni mashine, ni kitu ambacho kinaokoa pesa zetu. Mara nyingi unanunua kifaa cha pikipiki leo, baada ya siku 3 kimevunjika tena, unaenda unanunua tena, baada ya siku 3 mnyororo si umefanyaje? So ukitumia bidhaa ya King D, bodaboda watakuwa mashahidi kwamba ukiweka umeweka. Sisi tunataka Watanzania hizo pesa ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kununua vifaa vya pikipiki wazitumie kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo ndio maana tunauza vitu original, tunauza vitu genuine ambavyo kwa 100% tuna uhakika wa Tanzania watatuunga mkono.
King D.
Watu wote ambao wanamiliki pikipiki, watu wote ambao wanatembeza pikipiki, maana unaweza kuwa unamiliki lakini unatembeza na sio ya kwako. Kama unataka kufunga bidhaa au kifaa kwenye pikipiki yako, hakikisha umefika King D kwanza, alafu ndo uende ukaendelea na sehemu zingine. Sisi tukwambie hicho kifaa hatuna, ndo uende. Na nakwambia haya kwa sababu mimi naendesha pikipiki huu mwaka wa 19. Nilianza kuendesha pikipiki Kigoma, nadhani wewe unajua ndugu yangu.
Najua sana.
Nilikuwa nauza maziwa.
Najua sana.
Nilikuwa nauza maziwa ya soya. Moja kati ya makosa makubwa ya pikipiki ni kuweka huu mnyororo. Umeona huu? Huu ni mnyororo wa pikipiki, au hii ni ile ya kuvalisha kwenye mnyororo wa pikipiki, inaitwa sprocket.
Yes, complete sprocket. Yes.
Hii ukiweka sprocket ya hovyo, kazi inayoifanya sprocket itakuwa inaukata mnyororo. Si kama unanielewa? Ikishindwa kuukata mnyororo, mnyororo ukiwa mgumu inakatika yenyewe kwenye meno. Ndio maana ukiwa ukivuta mafuta unasikia prrrr. Hiyo ni kwa sababu unakuwa unatumia sprocket ambayo sio genuine. Sasa nawapa story moja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaendesha pikipiki, anapenda sana kukimbiza pikipiki. Kwa bahati mbaya mnyororo ukakatika wa pikipiki. Ulivyokatika ukaenda ukafunga tairi ya nyuma. Unajua kilichotokea? Ilifunga breki ambayo hakuitarajia yeye. Kwa hiyo pikipiki ilislide, mguu huu ukalala kwenye lami, akaburuzika kwa umbali wa kama nusu kiwanja cha mpira hivi. Unajua tulivyokuja kumgeuza hivi, hakuna ambacho kilikuwa kionekani kuanzia paja, mfupa wa paja mpaka kwenye mfupa wa kiuno, kwa sababu ya kutumia vifaa ambavyo sio genuine. Tunajua vijana wetu, tunajua waendesha bodaboda wanapenda sana michezo kwenye pikipiki.
Hakikisha umefunga kitu genuine kwenye pikipiki ndio ufanye hayo unayoyafanya. Vinginevyo wakati unanyanyua tairi utasikia limeng'oka. Tairi limebaki nyuma. Kwa hiyo liking'oka tairi, kazi kinachofuata mbele ni wewe kung'oka meno. So tunaomba sana kuanzia leo hii tunavyoongea hapa, mimi na nyie na saini mkataba na King D kuwa balozi, kuwa ambassador, kuwa influencer wa kutangaza bidhaa bora kutoka King D. Na tuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Sasa hivi tunauza vifaa, surprise kubwa inakuja mwaka kesho.
Ndio.
Tajiri kama atataka mwenyewe kusema atasema, lakini kuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Kwa hiyo utakuwa unapata taarifa sahihi ya kifaa sahihi cha kufunga kwenye pikipiki yako kupitia mimi. Mimi ndio influencer ambaye mpaka sasa hivi nina tuzo mbili. Mwaka huu 2024 nimepata tuzo mbili, zote zina neno Afrika katika tuzo zangu kama influencer bora wa mwaka huu wa 2025, 2024, 2025. Naomba tuungane na King D tuhakikishe tunaokoa maisha ya Watanzania kwa kufunga vifaa OG, kufunga vifaa genuine kwenye pikipiki zetu. Na sisi tunauza sprocket, tunauza betri.
Kuna betri, ni baadhi tu.
Kuna watu wengine pikipiki au bajaji unakuta betri ambalo ameweka kwenye pikipiki yake, baada ya muda mchache pikipiki inakuwa haipigi starter tena, au betri kwa unaona mara linaanza kufurumia kama linamwaga maji kwa pembeni, mara si ukiosha pikipiki haipigi. Njoo uchukue betri ambayo ukiweka umeweka, unaweza ukapiga sasa, unaweza ukaacha silencer hapo ukaendelea mambo yako mengine, mzigo bado utaendelea kusoma. Ni sisi King D ambao tutakuuzia betri ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu na chaji kuliko kitu kingine chochote.
Handle switch,
Hizi ni handle. Tunajua hizi ni za kwa ajili ya kushikia pale kwa clutch pamoja na yes, ambayo inakuwa na kila kitu complete.
stop engine, taa,
Hizi nazo kwa watu wengine mtakuwa mashahidi. Kuna pikipiki zingine ukitembeza kwenye mvua tu hendo zake zinaingiza maji ndani, kwa hiyo pikipiki inapiga shoti. Kwa hiyo unakuwa tena ukiwasha indicator inawasha taa kubwa, ukiwasha taa kubwa inawasha indicator, kwa hiyo inakuwa inachanganyikiwa ile hendo. Njoo uchukue hendo ambazo kwa namna moja au nyingine zimetengenezwa katika mfumo ambao haziwezi kuingiza maji ndani, zina uwezo wa kufanya kila kitu katika mfumo ambao haitoharibika kwa muda mrefu na utaitumia kwa muda mrefu pia. Lakini pia tunajua kuna wengine unaweza ukavuta breki kwa nguvu ukashangaa imekatika. Muogo. Unajua muogo Shebi? Unaitwa muogo. Unavuta clutch unasikia ka imekatika, kimebakia kipisi. Njoo tukuuzie kitu OG. Sisi tukikuuzia ikikuletea huo utoto, leta kwetu tukupe ingine mpya. Kwa sababu sisi tuna uhakika na biashara ambayo tunaifanya.
kuna bloko,
Yes. Sasa hii ni block ya pikipiki. Hii kazi yake kubwa. Na hapa ndo pengine hapa. Kuna block zingine ukifunga kwenye pikipiki inachemka vibaya mno.
toa moshi.
Yaani ukitembea hivi unaona kama muda wowote naungua mapaja au mguu. Au sio bwana? Njoo tukuuzie block ambayo pikipiki haitotoa moshi. Tunakuhakikishia kwa miaka isiyopungua miwili pikipiki itakuwa iko vile vile. Ikitoa moshi ndani ya miezi 6 mwaka, rudisha tukupe mpya. Sisi kwenye container, huyu nyie mjui, huyu ameweka pale Kariakoo pale, kila nyumba ina container lake, makontena ya vifaa vya pikipiki. Kwa nikutoa na kukupa tu kingine kipya, kuna shida gani? King D. Mungu ashamsaidia mtu amejenga gorofa hii. Tu hapa tunapoongea tuko juu gorofa ya 3.
Tuko juu. Rooftop.
Ya nne.
Tuko gorofa ya 4 juu kabisa. Tutashindwa kubadilishia kifaa. Tuko tayari kuwahudumia Watanzania kwa kutumia vifaa vya King D OG. Huu ndo mnyororo nilikuwa nasema. Mnyororo wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki. Narudia tena, mnyororo fake wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki, kwa sababu ukikatika mnyororo kikawaida huwa unakimbilia nyuma. Ukikimbilia nyuma, uombe Mungu usiingie kwenye spoke na kujifunga. Ukijifunga ni kwamba pikipiki itafunga breki ambayo hautaamini kitakachotokea. Njoo tukuuzie mnyororo OG, mnyororo ambao utautumia kwa miaka mingi bila kubadilisha, and then baada ya hapo fedha ambayo ungetumia kubadilisha kununua minyororo, tumia kwenye kulipia watoto school bus, tumia kwenye kununulia watoto maharage, mchele, wakae wale matumbo yao makubwa, maisha mengine yaendelee. That is Tunazo bidhaa nyingi sana ndani ya King D.
Okay.
Nimewaelezeeni kuhusiana na sprocket, nimewaelezea kuhusiana na mnyororo, nimewaelezea kuhusiana na block, nimewaelezeni kuhusiana na hendo ya mkononi. Karibuni King D. Na uzuri sisi tunaouza hivi vifaa ambao tunamiliki tuko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo likitokea lolote una uwezo wa kutufata hata nyumbani kwako, bwana ndugu yangu, vifaa mnavyotuuzia sio tofauti na hivyo vifaa vingine mnauziwa, mwenye navyo yuko China, mtafata China? Haiwezekani. Sisi tuko hapa hapa. So I'm so happy. Na tajiri, nikuulize tu kidogo, nitumie muda huu kama kukuhoji pia. Umeanza ukiwa mdogo sana. Kwa historia tu niwape tu ndugu zangu, mimi na ndugu yangu anaitwa Daz. Hii King D ni Daz.
Ni brand. Ila jina langu King Daz Instagram.
Daz. Tumeanza tangu tukiwa Kigoma. Tukiwa Kigoma, Daz alikuwa na jamaa yake mmoja hivi, sasa hivi ni marehemu. Alikuwa anaitwa nani yule?
Isaac.
Isaac.
Ndio.
Walikuwa wanatufungia miziki tukapige show. Yaani Dazi alikuwa na masendo makubwa, akitembea hivi ni vumbi tupu. Lakini taratibu tukaona maisha yanambadilikia. Unajua huyu katubadilikia hapo hapo, yani tuko tunamwangalia. Yaani mnamcheka mtu mpaka kicheko kinaisha, mnaanza kumshangaa. Sio kama unanielewa. Dazi ameanza kutubadilikia, mara ghafla akafungua duka la nguo. Tukaanza sasa, mimi nilikuwa na ubidii na gazi, tukaanza kwenda kuchukua sasa nguo kwa ndugu yetu, tukafanyie mashow, zingine tunarudisha, zingine ilikuwa ni madeni, tunaanza kufuatana mitaani tumpe nguo zake. Sasa bwana, maisha yakabadilika. Dazi akaanza kuuza vifaa vya pikipiki Mwanga pale, Mwanga sokoni, Mwana Mwanga sokoni.
Ndio. Ndio. Mwanga sokoni Kigoma.
Kaanza kuuza taratibu taratibu taratibu. Akaniambia, mwanangu, nataka nihamie Dar es Salaam. Mimi nikamwambia utaweza mjini kule, mjini sio mchezo. Akaniambia nitakomaa. Kaja akakomaa, kashatuzidi hela, katuzidi kila kitu, na watoto ni wengi, ametuzidi hela, watoto hatuna uhakika kuhusu dhambi. Lakini Mungu amemsaidia, ana riziki kubwa, na leo hii tunasaini mkataba hapa, analipa pesa nyingi ambazo sikutegemea kama kuna siku Dazi angeweza kunipa mimi hela. Na kuna muda kwenye ujenzi wangu nilimpeleka kule, akaenda kaangalia wakati anajenga hapa, na mimi nikampeleka kwangu kumuonesha kama ndugu yangu kama shosho, au sio bwana? Sijui kama unanielewa vizuri. Umenielewa vizuri? Lakini kuna muda unakwama, namfuata bwana Dazi, ndugu yangu nimekwama, naomba milioni 20, naomba milioni 25. Anaambia baba hivyo nakupa, lakini rudisha kidogo kidogo. Kuna muda narudisha, kuna muda mwingine sirudishi, ni utata. Lakini riski, umesikia Chege, ukiwa na mtu unaweza ukampigia simu ukamwambia naomba milioni 20, naomba milioni 25, anakwambia nitumie account number. Hao ni watu ambao tunatakiwa tuwashike kama watoto wa Kigoma. Na ndio maana nimefurahi sana kumuona brother yangu Chege kama mtoto wa Kigoma, King Daz mtoto wa Kigoma, Baba mtoto wa Kigoma, na tunaye mtu ambaye mtoto wa Dar es Salaam sasa, Barnaba. Make Barnaba Dar es Salaam ni kitambo jamani. Tumemkuta hapa, huyu ni mzee wa hapa. Yeye sasa baba mwenye mji atuoneshe sisi ni wakuja bana ndugu yangu. Sisi ni wakuja hapa mjini na tuoni kama kuna tatizo lolote. Au sio bana, waliozaliwa hapa na ambao tumekuja tunaona maisha ni yale yale tu. So King Daz, mimi nafurahi, nataka uniambie ni nini kinachoendelea, kinachokufanya uweze kupata vifaa genuine kuliko wenzako. Kwa nini wenzako wanauza feki wakifika China? Wanapataje feki? Ni mbinu gani wanatumia wafanyabiashara kupata bidhaa feki na kuzileta Tanzania? Afu wewe uende ukauze genuine na unapataje faida?
Asante sana. Kama Baba Levo ambasada wangu. Kwanza nawashukuru waandishi habari kwa kuja wote mlivyo wengi hivi. Mimi naitwa Daz. Ni mkurugenzi wa kampuni ya King D ambayo nauza spare za pikipiki. Pikipiki zote. Kampuni yangu inaitwa King D ambayo ndio box hilo kalionyesha Baba Levo.
Hii hapa.
Yes. Ya hii logo hii hapa.
Logo hii hapa.
Hii jina kabisa tu Dastan.
Yeah.
Kwa hii King D ni King Dastan. Kwa nilifupisha kibiashara.
Dastan, yeah.
Nikasema ngoja niweke King D.
Yeah.
Kwa hii ni brand yangu. Brand yako kikawaida ukiwa na brand China lazima utengeneze kiwandani moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Hautengenezi kwa wale mawakala wale mawinga wa pale, kuna sehemu moja tunapaita ushafika Guangzhou.
Yeah. Guangzhou.
Yes.
Kwa hiyo mimi hii naitengeneza kiwandani moja kwa moja kwa sababu hili ni jina langu.
Haya, kwa hiyo huwezi kuchafua jina.
Hii brand sijaikuta kwa Mchina. Sawa, mimi nimepeka brand yangu nikamwambia Mchina tutengeneze box nzuri, tutengeneze bidhaa bora.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na mkataba na Mchina kwamba akizingua naenda kwa Mchina mwingine.
Yeah, okay.
Kwa sababu hii ni brand yangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza kuchagua Mchina yote.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwenye ubora.
Yeah.
Tuna mikataba ya kimataifa ya kati ya China na Tanzania.
Okay.
Tuna ile mikataba ya kimataifa ile.
Yeah. Yeah.
Kwa akiharibu anaingia hasara yeye, sio mimi.
Yes.
Yes.
Mm.
Pia brand yangu hii ina miaka 3.
Yeah.
Nadhani nimeanza na Balozi Barnaba.
Yeah, Barnaba niliona.
Barnaba akaipeperusha sana King D ya.
Kaokota sana hela mjinga huyu. Ndio mwisho wako.
Na anaendelea kuokota wewe.
Mimi nipo.
Yes.
Bado upo? Ah, tuko pamoja ndugu yangu.
Sana.
Acha tumle mpaka aishe.
Baadaye nikamcheki Baba Levo kwa sababu Baba Levo huyu ni mwanangu toka kitambo sana. Hicho alichohadisia ni chenyewe.
Yeah.
Huyu mimi nafahamiana naye zaidi ya miaka 20.
Yeah.
Kipindi anaimba kwenye vigodoro kule Kigoma kuna kitu tunaita mchiriko.
Yeah. Yeah. Kwenye mchiriko.
Tulikuwa tunafungia sisi mziki.
Yeah.
Yes, wanaimba imba pale.
Yes.
Tuwapa 5,000 hizi.
Yeah, that's true. Nimekuwa nimeokota kidogo.
Aliokota okota kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo niliongeza balozi mpya Baba Levo, kwa sababu Baba Levo kwanza ana nguvu kubwa sasa hivi.
Ndio.
Na ni influencer namba 1 Tanzania kwa sasa.
Yeah, yeah.
Na ana tuzo 2.
Nina tuzo mbili.
Sasa utamfananisha na nani?
Usiwe na sahau hilo. Ah, hayupo.
Hayupo.
Asisahau.
Hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo mimi ni nani nisimpe uambasada Baba Levo?
Kweli.
Akashikana na Barnaba
Yes.
Kweli.
mzee wa vituko.
Mzee wa kuacha na kuachwa na kujiacha na kujimimina.
Kwa hiyo brand yangu sasa hivi 2025 inaenda kumaliza mwaka wa 4.
Yeah.
For sure.
Nina watu mikoani,
Ndio.
Yes.
mabalozi mikoani
Yeah.
Wakala
ya mawakala.
Yeah.
Mimi na mawakala kila mkoa. Nauza hata nchi za jirani, nauza Malawi, nauza Zambia, nauza
Yeah. Yes. Yeah. Kongo, Burundi,
Kongo, kuna Burundi, kuna nchi moja hivi Mozambique, Msumbiji, yes.
Msumbiji.
Kwa hiyo brand ilishapenya. Na bodaboda Tanzania nzima ukimwambia King D anaijua.
Yeah. Yes.
Kwa sababu bodaboda sasa hivi wakienda dukani wanauliza brand ya King D.
D, yes.
Na anaendelea kuwasisitiza kwamba brand ya King D ni brand bora original. Kitu kikisumbua unarudisha, sisi tunakurudishia na nauli yako.
Umeona hiyo?
Kikizingua mkoani tunakurudishia na nauli yako ya
Hiyo. Toka Kigoma 60,000 kurudi 60,000, 120,000 unapewa na kifaa kile.
120,000, hata iwe betri moja sisi tunakurudishia, kwa sababu sisi tunauza jumla tu.
Okay.
Sisi tunauza jumla tu, tuna makala Dar es Salaam, kila mkoa na wilaya zake.
Jumla. Yeah.
Kwa hiyo sehemu yote utakayoenda brand yetu ipo, bidhaa zetu zipo, ni King D.
Ni King D. Yeah.
Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania waendelee kutusupport sisi vijana wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ameboresha mazingira mazuri ya kufanya biashara sasa hivi Tanzania.
Ya kufanya biashara.
Ndio maana unaona vijana tunawekeza vizuri, tunapata faida, tunajenga majumba, jumba kama hili hapa ni jumba ambalo ni
Tunawekeza, tunapata. Tunajenga manyumba.
Bilioni 10.6789.
hatari sana. Siwezi kutaja pesa zake, lakini kila mmoja amezunguka ameona.
Ni hatari.
Ndio.
Yeah.
Hii ni hoteli kama 5 star.
6 star.
Lakini nimeamua kuishi, ningeenda kujenga Kariakoo pale.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nawashukuru waandishi wa habari, namshukuru influencer wangu Balozi Barnaba, Balozi Baba Levo
Ndio.
Tuko tayari kukutumikia kiongozi. Tuko tayari
na
Sisi ni nani tuishi?
kukutumikia. Sisi nikwambie tu King does.
yes.
Sema
King D. Sisi sio wajinga.
kweli.
Sisi tunaangalia huyu mtu ana hela, sawa. Kitu anachokisambaza chenyewe, si kama unanielewa.
Ndio.
Hatuongei tu kama eti chochote tu kwa sababu tu sababu sisi tunapata hela zetu.
Ndio.
Ndio.
Si kama unanielewa. Sisi wote tuna hela zetu tunazipata. Kwa tunaweza tukaishi kwa kukwepa kutangaza bidhaa ambazo ni mbovu.
Sure.
Kwa tumeenda tumeona vitu unavyoleta ni ujinga. Ndio maana nikakuuliza unapata faida.